Moja kwa moja kutokea hapa Bloemfontein kwenye uwanja huu wa Toyota Stadium, nazungumza na CEO wa club ya Yanga, Andre, habari za wakati huu?
Ah, nzuri, za kwako?
Salama. How is your squad?
Kila kitu iko salama, but baridi inapita. Hii ni pre-season. So pre-season, the coaches are looking to game fitness, looking at combinations. You have new players, how they will fit in, kila kitu. And then the opposition is also good opposition, good test, good test, good preparation. We had a fantastic squad last season. Difficult to beat, but I think this season we'll have an even more competitive squad. I think the additions are solid. The squad is good. Huh? They're adapting well, integrating well, the new players with the old. It's going very well, I think. We've played two matches. Some people could say we've played, because the Galaxy match, we used two teams. So everybody's getting a run.
Andre Mtine, huyu ni CEO wa kikosi cha Yanga, nimezungumza naye hapa. Tumezungumza vitu vingi sana, lakini pamoja na hayo pia tumezungumza kuhusiana na hali ya hewa ya hapa. Ananiambia hali ya hewa ya hapa ni baridi kweli kweli, lakini haiwezi kuathiri kwa namna yoyote ile kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Kaizer Chiefs. Kutoka kwenye uwanja huu wa Toyota, mimi ni Hassan Ahmed, Azam Sports.